Jiuliza, why is it that people run na wakikimbia kitu ambayo wanapewa, number one anapewa gold, dhahabu, alafu number two anapewa bronze and then mwingine anapewa silver. Why is it that gold comes first? Mbona dhahabu ndio inakuwa ya kwanza kwa those Olympics? Why is it that is the first thing that mtu anapewa, mtu wa kwanza anapewa that? Because Faith Kipyegon kuna wakati amepata that one. It's because it is the most precious and valuable metal in the world. Na pia tunapoangalia vizuri vile tunaishi utapata kuwa there is something unique in us. Utapata kuwa pia sisi we are the same or more than that gold ambayo inang'ang'aniwa ile. We are more valuable than even that gold. Imagine ile kitu watu wanakimbilia, wanakimbia and then wakipata ushindi wanapewa. What about you? Na ile imetengenezwa tu na mwanadamu. What about you? Now, tunapoangalia katika Biblia yetu utapata kuna wakati in the book of Second Samuel chapter 9 verse 1, you will get that there is a time David remembered, the Spirit of God entered David, na Daudi akakumbuka, akaanza kutafuta kitu. Daudi akakumbuka kitu fulani na akaanza kutafuta. Alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta tu mtu mmoja amfanyie kitu kizuri kwa yale ambayo pia yeye alitendewa. David is a king at this time na anatafuta tukisoma 1 Samuel 9:1 inatuambia kuwa then David said, is there yet anyone left of the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake? Other versions utapata kuwa inasema David asked, Daudi akauliza, kunaye yoyote katika nyumba ya Sauli aliyesalia nimwonyeshe, nilipize yale mazuri ambayo Jonathan alinifanyia. So David is seeking for somebody so that he may bless this person. Daudi anatafuta mtu ili ambariki ni kwa sababu ya nani? Ya Jonathan, jinsi Jonathan alimtendea mambo mazuri. Hapa Jonathan amekufa, Saulo pia amekufa, lakini Daudi anakumbuka yale ambayo alifanyiwa mazuri. Huenda haya mazuri ambayo alifanyiwa Daudi ndiyo yalimfanya akakuwa mpaka mfalme, kwa sababu napata Jonathan alimsaidia sana to be the king of Israel or to be saved from the wrath of his dad who was Saul. Jonathan alimsaidia sana kutoka kwa ile hasira ambayo baba yake alikuwa nayo juu yake. Na unaposoma pia First Peter 2:9 inatuambia you are a chosen generation. You are a chosen generation. It is First Peter 2:9 inatuambia, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. Kuwa sisi Mungu anasema we are a royal priesthood. We are his own possession. But there is this person, a son to Jonathan, saying something. In the book of 2 Samuel 9:8, and that is where our topic is. 1 Samuel 9:8, it says, Mephibosheth bowed down and said, "What is your servant that you should notice a dead dog like me?" Bwana Yesu asifiwe. Tupee kwa Kiswahili tafadhali. Samueli wa pili 9:8. I want us to get it in Kiswahili. Inatuambia akasujudu akasema, mimi mtumishi wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? This is where now nilianza na the first Second Samuel 9:2 ambapo Daudi anatafuta somebody from the house of Jonathan ndiye ambariki afanye yale ambayo Jonathan alimfanyia. Na tukiendelea kusoma other verses, verse 2 mpaka 6, utapata kuwa Daudi alifuatilia mpaka akatumanisha walete Mephibosheth katika nyumba yake. Na anapokuja Mephibosheth ni mtu ambaye amejidharau sana. Anauliza, mbona mfalme umeniita? Mimi ni kama mbwa mfu. Mimi ni kama mbwa mfu. Hapa tunaona Mephibosheth alikuwa anaishi Lodebar. Lodebar kulikuwa ni like a slum. Watu ambao wamepoteza tumaini wanaishi kule. Watu ambao hawana namna yote wanaishi kule. That's the place where this young man was living, because alikuwa amepoteza tumaini yake kwa sababu the grandfather ameuliwa, the father ameuliwa. So hakuwa na anything ambaye angeona ni ya maana sana, kwa sababu hata miguu yake ilikuwa imevunjika. Ukisoma the same Second Samuel 4:4 utapata kuwa walipokuwa wanatoroka wakati Saul alikuwa anauliwa na Jonathan, utagundua kuwa aliangushwa chini na mfanyikazi na akavunjika miguu. So alikuwa amevunjika miguu, sasa anajiona he has nothing. The same way in our lives we are living in one way or another. Wakati tulikuwa wadogo, wakati tulikuwa tunaenda marriage, wakati tulikuwa tunaanza biashara, something happened that now made our legs even to break. Kuna wengine tulivunjika hata tukiwa class 2, hata tukapoteza tumaini, tukasema sasa hatuwezi hata soma. Wengine tukamaliza class 8 tukavunjwa vunjwa, yaani hakukuwa na namna ingine ya kuendelea. Tukavunjwa vunjwa kwa mambo kadhaa. Wengine wakatoa fitina, wakaleta fitina katika familia, ukapata kuwa nao hiyo ikavunja the journey that we were on moving to our greatness. Because this son alikuwa amezaliwa in a royal priesthood. Alikuwa amezaliwa, sorry, in a royal family. But now tunapata kuwa wazazi wanauliwa and then anamtorosha. In that way ya kutoroshwa, anaanguka, anavunjwa miguu. Sasa hana namna yoyote, hawezi enda vita, hawezi enda kwa shamba, hawezi fanya anything. The same way with us, tukazaliwa vizuri, but to some extent ukapata kuwa there is something ambayo ili disconnect on the way, tukakuwa broken in our hearts, even physically tukakuwa broken. But now, what does the Bible tells us? Now, when you read in the book of Psalms, in the book of Psalms 34:18, in the book of Psalms 34:18 inatuambia, Psalms 34:18, it tells us the Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Inatuambia, the Lord is near to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Now, Mephibosheth alikuwa amevunjika. Alivunjika kwanza miguu, akavunjika kwa moyo wake. Because hakuwa anaona future yoyote, hakuwa na tumaini lolote la mambo yake, maisha yake kupatilika, kwa sababu wale ambao angetegemea hawakukua. But now Daudi anatuambia kitu moja hapa, anatuambia kuwa Mungu yu karibu sana na wale ambao wamevunjika moyo, wale ambao wamevunjwa vunjwa. Yu karibu sana na wale ambao mioyo yao imevunjwa na mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu. Kuna mengi sana ambayo tunapitia. Kuna magonjwa mengi sana ambayo tunapitia, lakini kupitia kwa Daudi Mungu anatuambia kuwa yeye ako karibu sana. He is close to those who are broken hearted and saves those who are crushed in spirit. Wale ambao tumevunjwa vunjwa, wale ambao hatuoni namna ya maisha, tumefikishwa katika ukuta, ndio sasa Mungu anaonekana pale. Because now at this time Mephibosheth sasa amefika mwisho. Kule Lodebar huenda alikuwa hata anakula na nguruwe, huenda alikuwa wanachukua wanampeleka kwa street kwanza kuomba pesa, wanaweka pale sahani watu waweke pesa ndio maybe akule jioni. But now a king, hata king hajatembea muone vile sisi tunatembea kwa street tukiwaona. Yeye amefikiria tu, Mungu amemuingilia akafikiria. Now anauliza, who can I do something good because of Jonathan? Now kwa sababu there is value in this person. But now Mephibosheth tukirejelea pale nyuma hakuona hayo. Yeye anaona like yeye ni mbwa ambaye amekufa. Imagine mbwa ambaye amekufa. Mbwa ambaye amekufa kwa boma cannot do anything. Yeye ndio kusikwa tu. But now Daudi anamwambia nini? In 2 Samuel 9:7, in 2 Samuel 9:7, David is telling him something.
Anamwambia in 2 Samuel 9:7, he says, "Don't be afraid. I will restore to you all the land that belonged to your grandfather, and you will always eat at my table." Imagine a situation where now you are seeing yourself as a dead dog, mbwa ambaye amekufa, lakini mfalme anakuita. The king has called you na anakuambia kuwa usiogope, wewe si mbwa mfu. Anakuambia kuwa wewe si mbwa mfu, wewe sio yule mtu wa kudharauliwa tu, kwa sababu mbwa mfu unaweza mdharau sana. Unapata hata akiwa amekufia katikati ya barabara, magari yanapita yakikanyaka ndio apondeke pondeke, lakini the king is telling us that sisi si mbwa mfu. Anatuambia kuwa ataturejeshea everything that belonged to our grandfather. Anamwambia atamrejeshea, he will restore all things that belonged to the grandfather. Allow me to read. David said to him, "Do not fear, for I will surely show kindness to you for the sake of your father Jonathan. And I will restore to you all the land of your grandfather Saul, and you shall eat at my table regularly." Now in English, that word "shall" meaning haina anything, haina any change. Mtu akisema "shall" ina remain kwa hivyo, hata yeye akiondoka, that thing will continue being there. So Daudi anamwambia kuwa usiogope na nitakupea everything that belonged to your father, and then you will always be eating at my table. Imagine wewe, imagine a person ambaye, tuchukue tu mfano wa our president, Daktari William Ruto. Imagine yule mtu ambaye anamuita aende akuwe anakula kwa State House every day. How valuable is that person? How valuable is that person? Now imagine this is King David now, the king of Israel, calling a person akuwa anakaa katika nyumba yake, akuwa anakula every day there, akuwa anafanyiwa kila kitu, kwa sababu ukiwa pale utafanyiwa kitu kama mtoto wa mfalme. And this person is the same person ambaye amejidharau sana, anaona yeye ni mbwa mfu, anaona yeye hafai hata kukaribia mfalme, kwa sababu mbwa mfu anatoa harufu ingine mbaya sana. Umewahi pita kwa shimo penye wametupa mbwa mfu? I want you to imagine that situation. Yeye alikuwa anajiona anatoa ule uvundo wa mbwa mfu, haoni tumaini lolote kwa maisha yake. But now the king is calling him and telling him that utakuwa unakaa hapa and you will be eating here. Now what can we learn from that? That now when we were still sinners, it is in Romans 5:8, that when we were still sinners, pale ambapo tulikuwa tumepotelea katika dhambi, tumepotea sana katika dhambi mpaka tunanuka tu, tunanuka ile uvundo wa dhambi. Mungu naye akatupenda, akatupea mwanawe Yesu Kristo, akatufia dhambi zetu na akatuokoa, akatutoa kwa ile dhambi ambayo tulikuwa, na akatufanya tukakuwa very precious people, very precious people, a royal priesthood. Wewe katika ile hali ambayo tuko, one way or another, you have been broken in one way or another. Dhambi zetu zimetufanya mpaka tumepoteza tumaini. Know that God loved us even when we were still sinners, and God still loves us at this the same moment, and ataendelea kutupenda milele na milele, na akatupea mwanawe Yesu Kristo akatufia dhambi. Kupitia kwa njia ya msalaba tukapata wokovu. Kupitia kwa hiyo njia ya msalaba tukapata kukombolewa na kuokolewa. Na hata magonjwa yetu tunapoyapeleka pale ambaye anatufanya tujione sisi ni mbwa mfu, He is ready to heal us because everything ilikuwa ilimalizwa pale msalabani. Now what we learn from this aspect of Mephibosheth and King David? Kuna yale ambayo tunaweza soma kutoka kwa haya kwa hili jambo ambalo linahusisha Daudi na huyu mjukuu wa Saulo. The first thing is you are not forgotten. Yes, from there we learn that you are not forgotten in any way. You are not forgotten in any way. Huyu Mephibosheth aliona amesahaulika. Yeye alikuwa anajiona tu yeye amepakishwa tu kuingishwa kwa shimo na afunikwe, kwa sababu mbwa mfu Kitu ambayo inabaki tu ni kuwekwa kwa shimo na ufunikwe without even a celebration, without even a ceremony. Mtu anakutoka tu huko anakuchukua anakuweka kwa shimo and then anakuzika. But now we are being reminded that we are not forgotten. It is in Isaiah 49:15 to 16. Mungu anatuuliza ni namna gani mama anaweza sahau mtoto wake. Hata kama anaweza sahau mtoto wake, yeye hawezi tusahau. Na it is Isaiah 49:15 to 16 atuambia, "Can a woman forget her nursing child and have no compassion on the son of her womb?" Inaendelea kutuambia, "Even these may forget, but I will not forget you. Behold, I have inscribed you on the palms of my hands. Your walls are continually before me." Mungu anatuambia kuwa hajatusahau na hawezi tusahau katika ile hali ambayo tuko ndani, katika ile hali ambayo utaenda kupitia, katika ile hali ambayo ulipitia. Usiseme Mungu hapa alikuwa amenisahau. No, Mungu hajatusahau. Na tusijione like now we are dead dogs. Tusione kuwa sisi sasa tumekufa. Mimi sina mzazi, mimi sasa ni mbwa mfu. Mimi sina bwana, mimi ni mbwa mfu. Mimi sina kazi, mimi ni mbwa mfu. Mimi sina biashara yangu imeanguka, mimi ni mbwa mfu. No, God has not forgotten us and he will never forget us because he has always good plans for us. In Jeremiah anaendelea kutukumbusha kuwa ana mipango mizuri for our lives. Bwana Yesu asifiwe. Ana mipango mizuri sana kwa maisha kwa ajili ya watoto wetu. Hata tutakapoondoka, uondoke even if your kid is still young. Tunaona kuwa Mephibosheth aliachwa akiwa around 5 years. When you read the Bible utapata aliachwa akiwa 5 years. But now in the long run anakumbukwa. So Mungu hawezi kukusahau. You can be now in school, watu wanakuambia wewe unasoma utapata wapi kazi? Mungu hawezi kukusahau. Unataka kuanzisha biashara, Mungu, mtu anakuuliza hapa biashara huwa haifanyi. But wewe ni Mungu, mtu wa Mungu. Mungu hawezi kukusahau. God will flourish that business to another level. Mungu ndiye anayetusaidia na hawezi tusahau. Another lesson we can learn from that, it is that your value is based on God's covenant and not on your condition. Dhamana yako it is related to the covenant of God, agano ambayo Mungu aliweka na wewe, but not ile condition ambayo uko ndani. You can be very unajiona mimi sifai, but Mungu haangalii hiyo condition ambayo uko nayo. Saa you can be you don't have anything, but Mungu haangalii ile hali ambayo uko ndani. Now that one we get in the book of 2 Timothy 2:13. 2 Timothy 2:13 natuambia, 2 Timothy 2:13 natuambia, "If we are faithless, he remains faithful, for he cannot deny himself." If we are faithless, he remains faithful, for he cannot deny himself. Mungu hata sisi tukose imani jinsi Mephibosheth alikosa imani kwake that he can be somebody. Mungu kila wakati he will remain the same God and he will always work out to fulfill the word he has. Anapotuambia atakuwa nasi kila mahali ambapo tutakuwa, anamaanisha hivyo, he will be with us. Akituambia he will save us, indeed God will save us. So Mungu haangalii ile condition ambayo uko ndani, haangalii ule umaskini ambao uko ndani, haangalii ule utajiri ambayo uko ndani, haangalii yale masomo ambayo uko ndani, haangalii that illiteracy ambayo uko ndani. No, God looks at the covenant that he had with us. Tukisoma 1 Samuel 20:16, you will discover that 1 Samuel 20:16, David had a covenant with Jonathan. Daudi alikuwa na agano na Jonathan, ndiposa anakumbuka ile agano, anasema lazima nikumbuke familia ya Jonathan. The same way God has a covenant with us. That's why he brought Jesus Christ to save us. Mungu ako na agano na sisi.
Ndiposa akaleta Yesu Kristo atuunganishe na yeye, and he has put his spirit in us. Ndiposa anatuambia yeye haangalii ile condition ambayo uko ndani. Yes, unaweza kuwa unapitia certain thing, but Mungu haangalii ile condition ambayo uko nayo. You can have nothing kuleta mbele ya Mungu, but Mungu haangalii that condition ambayo uko ndani. Mungu anaangalia agano ambayo aliweka between you and him. Sasa ni kukuuliza, ni agano lipi ambayo umeweka na Mungu? Is there a covenant you have put there with God? Ama hakuna? Kama hakuna, uangalie sana, because God looks at the covenant you have with him, not the condition that you are in. Another one, we can learn that God restores what is lost. Mungu anarejesha lile ambalo limepotezwa. Unapata kwa Saul was the first king of Israel. And hawezi expect like mwanzilishi wa Kenya, the first president of Kenya. Ukiangalia familia yake saa hii ngali ina flourish. So hawezi expect the first king watoto wake wateseke. So Mungu akaona hapana, kupitia kwa David, yes, Saul alikosea Mungu, but Mungu akaona I should restore this. Na in Joel 2:25 anatuambia kuwa he will restore everything that we have lost. Kile kitu ambayo tumepoteza, Mungu anatuambia kuwa he will restore it. And when we read the book of Psalms chapter 23 verse 3, Psalms chapter 23 verse 3 inatuambia, he restores my soul, he guides me in the paths of righteousness for his name's sake. Mungu ni Mungu wa urejesho, na hawezi tuacha tuendelee kuhangaika katika ile hali ambayo tuko ndani. Katika hali ya Mephibosheth, Mungu anaonekana through David and he is saving the soul of this young man. And then another one, we have a seat. We can learn that we have a seat at the king's table. Kama sisi wateule wa Mungu ambaye tumesoma katika 1 Peter 2:9, sisi kama wateule wa Mungu, we have a seat katika nyumba ya mfalme. Kila mtu ambaye anaitanishwa na Mungu, kila mtu ambaye ameamua kumfuata Mungu, ambaye ameteuliwa na Mungu, una kiti chako katika nyumba ya Mungu. That is in Luke 22:29. Mwalimu tupee Luke 22:29. It says, and just as my Father has granted me a kingdom, I grant you that you may eat and drink at my table in my kingdom, and you will sit on thrones judging the 12 tribes of Israel. How precious is that? That we already have a seat katika nyumba ya mfalme. We have already prosperity and success in the house of the king. So ni wewe kwenda kuchukua kile kiti chako ambacho umewekewa. Kila mtu hapa amewekewa kiti in the house of the Lord, in the house of the king. So it is you to go and sit on that chair. Unataka nani akusukume to that chair? It's you to go and sit to that chair and have a meal with the king. Mfalme anakungojea. It's now your turn. Walk with your legs. Ambia hata mtu akubebe vile walibeba Mephibosheth mpaka kwa mfalme, akupeleke pale, because God has already prepared a seat for you there. Unasema mimi nimesoma, sina pahali pa kwenda. You have a seat somewhere. Go and sit there. Mimi ni mfanyi biashara, biashara yangu inaenda hivi. No, in that you have a seat. Go and sit on that seat, because in the house of the Lord, God has given our Jesus Christ, our Lord, as a place already, a kingdom. Na sisi wote we belong to Christ. Let us go and sit on that seat that Mungu ametuwekea already for us. Mungu ametuwekea pale kiti. So it is us to follow Christ, because Christ is the one with the kingdom. The Christ is the one who is the king in that kingdom. So it is us to follow him. Tunapomfuata lazima atatuonyesha, mtoto wangu kaa hapa. Kaa hapa, my fellow higher in the house of the Lord. Atatuambia kaa hapa and let us dine together and we will dine forever.
Yesu ametuwekea already makao. Ni sisi kwanza kumfuata. Katika hali yetu ya maisha, ni sisi kwanza kumfuata. Tusione sisi ni vilema, usione mimi siwezi ongea English, mimi siwezi ongea Kiswahili, mimi siwezi fanya nini, sina mtoto ambaye anaweza enda mahali. You have it. You have that thing. You have that child. It's you now to follow Christ, na utapata kuwa unaingia, unakaa kwa kile kiti ambaye ameteua kwa ajili ya maisha yako. So don't look at your life. Don't look at the condition you are living in. Najua unapitia stress, but now God has prepared something for us. Now wale ambao Mungu ametubariki, also we can learn that we are supposed to remember where we came from. We are supposed to remember what God has done for us. We should also remember what other people did to us. Wengine tulisomeshwa na watu wengine tofauti, hata ambao si wazazi wetu. Let us remember those people. Wengine tungeingia katika maajali, tungeuliwa, lakini kuna mtu ambaye alikuja akakusaidia kutoka kwa that situation. Let us remember those people. Kuna wale ambao hatukulelewa na wazazi. Let us remember those people. Hata kama walikupitishia kwa mambo ambayo stahili. Let us remember them. Let us remember what they did to us. And from there, Mungu atainua na atatengeneza agano ambalo halitaisha. Tunaona Daudi, Mungu anakuwa na agano na yeye la milele. It's because David alikuwa na moyo wa kukumbuka na moyo pia wa kupondeka mbele ya Mungu. As we follow Christ, let us also remember those ones who have blessed us. Hata wale ambao wamechangia katika machungu yetu, wacha tuwakumbuke na tuwaombee Mungu aendelee kuwasaidia wakapatilike one day so that they can be of value to other people, or so that they can be of blessings to other people the way David was. So tunapokaa kama Wakristo, let us not look at the conditions we are in. Tusione ule utajiri wetu tuseme nao sisi tumefika. No, tungali na mwendo wa kusaidia wengine.